Asante Spika. Kwa majina mi naitwa Kinyongo Misheke. Nataka kuongea na mada ya Sifuna. Sifuna nilisema hapa siku ingine, Sifuna sauti yake kubwa akiwa kwa screen, lakini hapa kwa ground mambo yake ni hata sijui niseme nini, lakini leo nimenifurahisha kidogo na si kidogo. I mean, nimeshangaa na Sifuna na si kidogo. One, in 2022 William Ruto alishinda tukiwa na system na nini. Baba akatuambia amenyang'anywa kura, tusonge hii side na tukasonga. Sasa tuko ndani ya serikali pia na baba. True or false? Tuko ndani ya serikali na baba. Na mimi nisema hivi, kama wewe una support baba na uko hapa, make effort, enda na baba mahali ataenda straight bila kuargue. Number one, nataka kusema hivi, wakati William Ruto alichukua kiti kama president, amefanya jambo moja ama mbili ambayo sisi wenyewe wa Kenya tunaogopa kuzungumzia. It is William Ruto mwenye ameajiri walimu over 50,000 in a single slot. Hakuna serikali ingine ishaiajiri walimu kama hao. Number two, affordable housing. Wacha tuongee tu kweli. Unajua shida yetu ni moja, ni kutokuwa na information ama kupinga kila kitu. Kutokuwa na information ni kitu mbaya sana, na ndio inafanya sisi wa Kenya tuingie kwa siasa ambayo tunaambiwa siasa mbaya, maisha mbaya. Wacha tupia William Ruto mahali credit yake iko. Tukimngojea 2027, tukimgauge, tutamuuliza ulituambia 1 2 3 umefanya nini? Lakini as per now, wacha tuseme kile William Ruto amefanya. Nimesema mambo ya affordable housing. Ukiingia katika boma yetu, ile ni portal ya boma yetu, wanasema vizuri sana, ukitaka nyumba you just deposit 10% of the total cost of single unit yenye unataka. Kwa mfano hapa Mukuru leo president wetu amekuwa hapo, a single bed sitter ama inaitwa DSQ, inaitwa sijui what hiyo DSQ, lakini ni a simple bed sitter. It is 830 Kenya shillings. In 830,000. Sawa sawa. Lakini unaambiwa udeposit 10%. Hii 10% ya 830 ni 83,000. Yeah, 83,000. Ambapo nikiangalia kila mtu hapa si maskini. Hapa najua tunalipa wengine hata 15,000 ambayo unaweza lipa for 10 months na upate nyumba yako hapa Nairobi. Hiyo affordable housing yetu. Na tukianza mambo mingi hapa, siasa mingi, siasa mbaya, maisha mbaya. Kama unataka William, tumngojea 2027. Number 3, Mr. Speaker, sijamalizia time. Number 3 nikimalizia Mr. Speaker. Kuna hii kitu tunaita SHA. Yes, wacha nimalizie. Nipe tu 1 minute. Hii mambo ya SHA tumepinga zaidi sisi wenyewe bila kujua nini tunapinga. Nataka kuambia nyinyi hivi. Hii mambo ya SHA na hiyo mtuita SHA sijui nini. Hii mambo ya SHA uende ufuatilie. Na hii kitu namwambia hivi hadharani, enda uregister na ulipe. Hii kama uko na mgonjwa na hii siasa ndio tunapiganga hapa. Alafu tena tunakuja hapa unatafuta Ken. Sijui uko na mgonjwa hospitali, umeshindwa na bill. Ken, kama kuna mtu atakuletea hiyo shida hapa, kama ana SHA, mwambie kwanza register SHA ili kwanza lazima tu support serikali. So nimemalizia kusema hivi, si kila kitu lazima tupige hii serikali. Wacha tupige na tuipige kwa ile umakini. Kwa sababu hapo vijana wengi najua hii mambo ya affordable housing amjui, hii mambo ya SHA hatujui, lakini sisi wenyewe tumewekwa na wanasiasa kama Gachagua, akina kama Gachagua ambao hawataki serikali yetu iendelee. Nataka kuambia hivi wa Kenya, kama William Ruto ataanguka, tutaanguka na yeye. Asanteni sana. Kwa hivyo tu support president.
Kiwa kwa majina nafahamika kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi na support mbunge mwenye ametoka hapa na namsupport 100%.
Nikisema kweli, hii Kenya hata ufanye kazi, ukose kufanya kazi, bado utakosolewa. Tunaishi nchi ya ukosoaji. Na ndio kuja unapata chenye Ruto amefanya, bado watu wataishi kumkosoa. Tukiangalia kuna matapeli huku nje wenye wanatembea wakiongea na jina ya Ruto. Wacha tuseme hivi bwana, na tuache kudanganyana katika taifa letu la Kenya. Kama mtu amefanya kazi apatiwe sifa zake, na kama hajafanya kazi tumngojee 2027 inafika. Wewe mwenye utaona Ruto hajafanya kazi mtoe. Unaona? Lakini usikuje hapa ati kila siku, ati kila siku. Wacha mimi hiyo kitu mimi nasema hivi, na nitasimama nikisupport Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na nitamsupport. Kwa sababu gani? Mimi nitamsupport na kura yangu nitampatia. Unaona? Nitamkoa kama hutaki ama Kenya na uende mahali unataka. Ama
We bwana, msilete hapa ujinga. We sikia, we sikia. Sikia, msilete hapa ujinga. Msilete hapa ujinga. Kama unaona hutaki kusikiza mambo yake, toka tu hapa na uende. Toka tu hapa na uende. Kama unaona ameongea kitu cha kufurahisha, inua mkono na uulize swali. Simple as that. Kama unaona amedanganya Ruto hajafanya kazi, inua mkono. Sio kurekodi hapa.
Kwa hivyo tunasema hivi, wewe mwenye unaona Ruto hajafanya kazi, 2027 inakaribia. Inakaribia, iko mlangoni inachungulia. Wewe toka na kura yako, usikuwe unapiga mdomo hapa na upigangi kura. Mimi napiga kura bwana. Unaweza kuwa unapiga mdomo Ruto Ruto na wewe upigi kura. That's the problem. Sasa hii wacha nikwambie, fimbo yako ni kura. Hata Moses fimbo yake ndio ilipitisha wana wa Israeli. Na kwa hivyo ukitaka kuingia serikali nyingine na wewe mwenyewe unaona hausaidiki, tumia kura yako kama fimbo ya Moses. Wache kuja tu kupiga kelele. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, tumeona mpaka amekuwa anachorwa anawekwa kwa jeneza. Wacha nikwambie freedom yenye Kenya wamepatiwa. Tumefika mpaka tunavuka mpaka. Tunavuka mpaka. Sometimes we have to think. Mzungu mwenye alisema think twice before you do it itakuwa mjinga. Tunafaa to think. Angalia uko na talent. Hii talent unaitumia kwa njia gani? Kwa hivyo mimi nasema hivi nikimalizia. Mimi niko na imani Baba Raila Amolo Odinga anaenda kupita. Na anaenda kupita. Hii naye anaenda kupita. Hapa hakuna kitu kingine mtatuambia. Hii ni wakati ya Raila Odinga. Unaweza kosa kushinda hapa chini, lakini uinuliwe kiwango cha juu. Kwa hivyo kama wewe bado unafikiria chini, I'm sorry. Raila sahii anaenda kukuwa president wa AU. Whether you like it or not. Na mimi bado nasema kama unaona vibaya, wacha nikwambie watu wa mlima. Watu wa mlima ndio wamepiga Raila. Wameenda bako wamefast. Wana fast Raila asipite. Wacha niwaambie my dear friends, whether you like it or not, Raila anaenda kuwa president wa AU. Whether hata ukitaka kufanya nini. Ndio Gachagua ametembea. Gachagua amesaidia nani? Mimi wacha niwaambie dawa ya Gachagua ni Maina Njenga. Maina Njenga ndio ataweza Gachagua. So mimi nasema Gachagua, laana aliyebeba kwa Mama Ngina atembee nayo. Tunakukataza Gachagua kwenda Busia. Wacha kwenda Busia kwetu kutuletea laana.